Basi ni kukaribisha tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, Penzi Lililokolea Utamu. Mtunzi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi, na hii ni sehemu ya sita. Simulizi ya tano tulishia pale tu Maya alipofuatwa nyumbani na boda mpya. Naam, nini kiliendelea? Tuendelee nayo sehemu hii ya sita. Basi Maya baada ya kufungua mlango akamkuta boda yule. Baada ya kujiandaa aliufunga mlango wake kisha akamwaga rafiki yake Janet na ambao walikuwa mabesti sana. Safari yao kuelekea kazini ilianza. Njiani kimya kilitawala, maana Maya hakuwa na mazoea na yule bodaboda, yani Beka, kama alivyokuwa amemzoea Ahmedi. Hatimaye safari yao ilifika mwisho, yani Maya alifika kazini kwake. Hivyo akashuka na kuchukua kiasi cha shilingi 1000 akampatia boda huyo, lakini boda hakupokea. Cha ajabu akamwambia, hapana madam, bosi ameniambia usinipe pesa yoyote kwa sababu yeye atakuwa ananilipa kwa mwezi. Oh jamani, hivi huyo bosi ni bosi gani aliyefanya wema hivi? Natamani hata nimuone basi nimshukuru kwa moyo wa ukarimu alioonyesha kwangu. Beka aliongea huku simu yake mara hiyo ikiwa inaanza kuita. Basi akashika simu akamwambia Maya, samahani kidogo nipokee simu. Maya aliendelea kusubiria pale huku Beka akiwa anaongea na simu. Basi Maya alisubiri sana, akaona muda wa kuingia ofisini tayari umeshawadia, ikambidi aingie zake ofisini. Basi Beka naye baada ya kumaliza kuongea na simu akageuka nyuma na kukuta Maya tayari hayupo tena pale nje, ameshaingia ndani. Beka akaona isiwe tabu, akapanda zake pikipiki na kuendelea na mishemishe zake nyingine, huku akiwa anasubiri jioni ingie ili aweze kumfuata Maya kwa ajili ya kumrejesha nyumbani kwake. Beka akiwa zake njiani amebeba abiria, simu yake iliita tena. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Shedraki. Akamwambia,
Naomba baada ya lisali moja ufike hapo nyumbani mara moja.
Basi Beka naye hakuchelewa, akamjibu, sawa bosi, usiwaze, nitakuwa hapo baada ya lisali moja hilo. Huku upande wa pili Maya alikuwa akitafakari tu namna ya kwenda kumshukuru bosi wake kwa namna ambavyo amemtendea wema huo. Alijisemea moyoni, nashukuru sana bosi, maana ni wachache wa hivyo. Nipewe nini mimi kama kazi nimepata na usafiri pia amenitafutia, nishindwe kuenjoy tu mimi mwenyewe. Basi tukiachana na huko, upande wa Shedraki alikuwa bado kwenye likizo, hivyo alitumia vizuri likizo yake akiwa nyumbani. Akaamua kurekebisha mazingira yaliyokuwa yameharibika. Siku hiyo alishinda zake ndani akiangalia TV, mara simu yake iliita. Alishika simu na kuipokea, ilionekana ni namba mpya iliyompigia. Shikamoo mama. Kumbe ilikuwa ni simu ya mama yake. Alitikia upande wa pili kule.
Marahaba mwanangu.
Wow, mama nimekumisi sana. Shedraki aliongea huku mama yake naye akimjibu,
Ni kweli kijana wangu, japo nakuona uko bize sana siku hizi hadi umenisahau mimi mama yako.
Shedraki alijibu, hapana mama, sio kwamba nimekusahau, japo tu ubize umekuwa mwingi sana, yaani muda wa kushika simu ndo unakuwa mdogo sana mama, ila nakukumbuka.
Vipi hali yako mwanangu?
Ni nzuri mama, sema nimewamisi sana likizo hii, nimeshindwa kuja huko Dar es Salaam kutokana na ubize niliokuwa nao hapa kazini. Inshallah nitajitahidi likizo ijayo niwepo nyumbani. Mama yake alizidi kuongea kuongeza matumaini ya kwamba kutokana na ubize aliokuwa nao mwanaye ndio maana hakuweza kufika nyumbani. Hivyo akamwambia,
Natumai huo ubize sio bure mwanangu, au una mpango ukija huku uje kututambulisha kwake nini?
Jamani mama, umeanza tena mambo yako kutambulishana tena?
Ndiyo kijana wangu. Unadhani kuna mama asiyependa kijana wake aoe? Ikiwa una umri wa kuoa, kwa nini usubirie? Nasubiri sana hiyo siku ifike mwanangu. Hakika nitafurahi sana.
Ni kweli mama, upo sahihi na unachokiongea kikubwa, tuombe tu uzima, ila kitu kama hicho kitatokea muda sio mrefu. Basi mama yake alionekana kufurahia na maelezo ya kijana wake. Wakamaliza mazungumzo yao kisha akakata simu. Shedraki alibaki tu kucheka, haswa alipokuwa anakumbuka maneno ya mama yake aliongea dakika chache zilizopita, ila kitu ambacho kilimfanya Shedraki awaze sana jinsi ya kumshawishi Maya kuwa mtu wake, hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa sana ambacho kilimtia wasiwasi.
Ndio hivyo, ameahidi mama yake kuwa likizo ijayo atampeleka mtu wake kwa ajili ya kumtambulisha kwa wazazi wake. Basi huku upande wa pili, baada ya lisali moja kupita, Beka alikuwa tayari ameshawasili. Ndiyo bosi, umeniita? Ndiyo Beka, vipi kazi yangu umeifanya vizuri? Beka alimjibu, bila shaka bosi. Madamu alikuwa akiniuliza ni mtu gani aliyefanya hayo yote, ila kabla sijamjibu simu yangu ikaita, ndo nikashindwa kumwambia kwamba ni nani aliyefanya hivyo. Ndo muda ule ulinipigia tukawa naongea na wewe. Nilivyorudi tu nikakuta tayari ameshaingia ndani. Oh, kumbe umefanya vizuri, ila nashauri akikuuliza tena endelea kumficha au jifanye kuwa bize bize hivi kwa sasa, sitaki ajue chochote kuhusu mimi. Sawa bosi, usijali, na kuahidi sitoweza kumwambia mpaka utakaporuhusu wewe. Ah, nashukuru sana Beka, nashukuru kwa kunielewa. Naam, unahisi ni nini kitafuata sehemu inayofuata, sehemu ya saba ya simulizi hii? Mimi na wewe nikwambie tu, tufuatilie kwa pamoja simulizi hii, tutajua kwa undani zaidi taarifa hizi za Maya na nani anayeendelea kushawishi tukio hili kutokea. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael TZ.